Mbunge wa wananchi jimbo la Chumbuni kupitia tiketi ya CCM Ussi Salum Pondeza amesisitiza wananchi wa jimbo hilo kuwa na mshikamano wa pamoja ili kuona maendeleo ya jimbo hilo yanapatikana. Ameyasema hayo katika iftari maalum aliyoiandaa kwa ajili ya wananchi hao, huku akisisitiza pia suala zima la kuimarisha amani na utulivu katika jimbo hilo na taifa kwa ujumla.
Huu ni utaratibu wangu. Kuna vitu ambavyo wakati naomba ridhaa niliwahi kuviainisha. Moja ya vitu hivyo ni hivi vya kuwajumuika na jamii kwenye yale mambo specific. Kuna mambo siku ya mfungo tatu na kuwa na mayatima wote wa jimbo zima, lakini na mwezi wa Ramadhani hatuchagui yatima au nani. Siku ya leo mwezi 21, kila mwaka mwezi 21 na kuwa najumuika na wananchi wote wa jimbo langu la Chumbuni. Na hii imeanza kabla sijawa mbunge, hii ya mwezi 21. Sema kila siku zikienda tunaboresha, kama anavyosema bosi wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, amani. Mimi naendelea kusisitiza amani na umoja. Haya yote mazuri mnayoyaona yanakuja kutokana nchi iko na amani na watu wana umoja. Siku hizi hakuna ile huyu kafu, huyu sijui nini, hapana. Tunabishana kidogo na Jusa kama wao ACT na sisi CCM, lakini kwa pointi na hoja. Tukimaliza wote tunachimba barabara ya airport tu Mnazi Mmoja, kwa sababu sote tutapita. Kwa hivyo tunashirikiana kwa maendeleo, na hivi ndio vitu ambavyo ningependa niwaambie wanachumbuni, lakini Wazanzibari wote lazima tuwe na umoja, tuweze kufanya yetu kwa karibu zaidi. Dr. Hussein sio kama malaika, ni mtu kama kawaida, lakini amechagua kitu, umoja na mshikamano, ambao ameamua kuondosha ile mambo, huyu Mpemba, huyu sijui katoka bara, huyu nani. Hapana, si nasema zote ni watu wa aina moja, sote ni Wazanzibari na tunahitajika kuijenga Zanzibar. Na Chumbuni yangu sasa, nataka niwaambie watu wangu wa Chumbuni, lazima na sisi tuendelee na mfumo huu. Sisi wenyewe ni wafaidika wakubwa wa matunda ambayo yamekuja katika awamu ya 8 ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ndani ya jimbo letu. Lakini yote haya hayawezi kupatikana. Hata haya ambayo mimi nayafanya, mengi nayafanya kutokana na ushirikiano na wananchi wa jimbo la Chumbuni. Wito wangu kwao ni moja, upendo na mshikamano ndio nguzo ya kufanya lolote ambalo tunataka tulifanye. Lakini mwisho, si kwa umuhimu, Chumbuni haijengwi na Pondeza peke yake. Chumbuni itajengwa na wanachumbuni wote. Ukiwa mwanachumbuni jiulize, Pondeza amefanya hili, lakini na wewe kama mwanachumbuni umeifanyia nini Chumbuni?
Nao baadhi ya washiriki wa iftari hiyo wamempongeza mbunge huyo, huku akiwaomba wananchi wa jimbo hilo kuendelea kumuunga mkono mbunge huyo ili kuona anafikia malengo yake aliyoyakusudia.
Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imezungumzia mambo mengi ikiwemo, maana ukizungumzia sekta ya, kwa mfano sekta ya ustawi wa jamii, Mheshimiwa mbunge nimeona kwa muda wa mwezi mzima huu wa Ramadhani anajichanganya na wananchi wake, jamii yake katika maeneo mbalimbali. Kwake yeye Mheshimiwa mbunge, kwa mfano nimeona ameshirikiana na makundi mbalimbali ambayo hata ukiangalia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imezungumzia jambo hilo, ustawi wa jamii, makundi mbalimbali ikiwemo mayatima, walemavu na wale ambao wanaoishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge amefanya vyema kwa kushirikiana na jamii hiyo, na hata ukienda kitaifa, anachokifanya Mheshimiwa mbunge ndicho alichokifanya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi na Mama Samia Suluhu Hassan. Wamefanya mambo kama haya, wamejichanganya na wananchi wao, na hiyo hata ukienda katika dini, unapokuwa unatoa sadaka, kwanza unapata fungu kwa Mwenyezi Mungu, lakini ukiacha fungu kwa Mwenyezi Mungu ambao ndio jambo kubwa tunalolitegemea, maana wote tunakufa. Ukija kisiasa, inaleta upendo kati ya kiongozi na wananchi wake, maana usipojichanganya na wananchi wako na kama mheshimiwa mbunge asingekuwa anafanya hivi, bahati nzuri mimi nimeshakuwa mbunge miaka 10, asingekuwa anafanya hivi, ina maana ubunge wake ungekuwa 2025 Uko katika mazingira magumu.
Hatua ya mbunge kufutarisha anaizungumzia kwamba amejitolea, mzalendo, kwa sababu sio wabunge wote waliofanya hichi kitu, ni yeye amejitolea, na hakujitolea kwa hapa tu Chumbuni, wilaya Amani jana, amejitolea katika maeneo mengine tofauti. Kwa hiyo ni mzalendo, mchapakazi. Kitu cha kufutarisha kinajenga mahusiano mazuri sana baina ya mheshimiwa mbunge na sisi, au baina ya serikali na sisi, kwa sababu mheshimiwa mbunge ni mwakilishi kutoka serikalini, mheshimiwa mbunge ni mwakilishi kutoka chamani. Kwa hiyo anakiwakilisha chama, anaiwakilisha serikali, na nikizungumzia serikali maana yake anamwakilisha Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hiyo tunampongeza sana kwa uzalendo wake, kwa sababu hata mimi nilikuja kufutari hapa nimevutiwa sana na mheshimiwa mbunge kwa uzalendo wake. Nimetoka jimbo la Jang'ombe nimekuja Chumbuni kumsupport.
Zaidi ya wananchi 300 wamejumuika kwa pamoja na mbunge huyo kupata iftari hiyo. Kutoka Chumbuni, wilaya Mjini, mkoa Mjini Magharibi, Ahmed Abdullah, Zanlight TV, Zanzibar.